Habari ya leo jamani. Nakumbuka kwenye grupu, kuna mtu aliongea akasemaga hawa matrafiki wanaekaga mtu wao kwenye zebra. Leo bwana, leo limewashuka. Leo mimi niko pale Magomeni. Nimefika Magomeni pale, taa za kwanza nikawapisha watu. Taa za pili nimefika nikawapisha mama fulani akapita. Huyo jamaa mmoja anabaki amezubazubaa tu pale, ajifanya anaongea na simu. Ile anataka kuondoa gari na yeye ndo ajifanya anavuka. Wale traffic pale mbele wakanisimamisha. Kumbe nyuma anayenifuata nyuma naonekana alikuwa ni askari mkubwa wa polisi. Niliposimamishwa tu mimi, ile gari ya nyuma yangu nayo ikaenda mbele ikasimama. Ikasimama tu, jamaa hajashuka la anaangalia. Basi yule jamaa akaanza kubishana pale, nikamwambia jamaa wewe pale nimepisha watu wote, wewe jamaa amekaa pale anaongea na simu. Na maana mimi tusubiri na mtu pale anaongea na simu, mambo yake ya simu, bado akimaliza ndo nani tumpishe. Kidogo nikaona jamaa amefungua mlango, kap, kashuka. Akaja tap tap, kajamaa tukadogodogo kembamba. Akaja akamfuata traffic akamwambia vipi? Salama. Akamwambia sasa nikwambie. Huu mchezo mnaotufanyia sasa hivi kwenye zebra tumeshaugundua. Yule pale ni mtu wenu yule. Unabisha? Ah, bwana sio mtu wetu, sio mtu wetu. Haya, kama unabisha subiri. Jamaa katembea zake kaenda paka pale, kaenda akamkamata jamaa mkono kaja naye. Kaambia nani anakuagiza kufanya hivi? Jamaa akasema kufanya nini? Aifanya harukaruka hajui. Kaambia sasa huko chini ya ulinzi kaa chini. Jamaa nikaona ametoa pingu, kaingia gari katoa pingu, kaja kamtia jamaa, kamweka chini. Ah! Nikasema ehe, leo sasa ukisikia leo watu wamebinjuka, wamebinjuka, wamebinjuka ukuta afu unaruka ukuta afu unaenda kukutana na nani? Kudaladeki na yaani umekimbia mbwa wawili kwa afu unaruka ukuta unaenda kukutana na kundi la mbwa, ndio hiyo. Jamaa pale wale matrafiki wanaanza kujinyeanyea. Akaambia anieleze nani amekutuma ukafanye. Sasa nimetumwa na yule dada pale na huyu kaka hapa. Wapo wanakupa nini? Wananipa hela shilingi ngapi? Wananipa shilingi 20,000. Ah. Yule jamaa akamchukua yule jamaa, kamtia kwenye gari lake. Kamuita yule traffic mmoja yule wa kiume, akamwambia njoo hapa, kamtia kwenye gari lake. Kamuita yule dada, yule dada akawa anakatakataa kuja, akakalakala akala kona. Jamaa kaondoka na yule traffic na yule jamaa. Akaniambia ondoka, nenda. Hakuna mtu anakuandikia faini. Na ukikuta faini yoyote, akanipa namba yake huyo jamaa. Kama ukuta faini yoyote, nipigie simu niambie. Basi mimi nikaondoka zangu. Wameondoka na jamaa. Kwa hiyo kile kimchezo jamani kipo. Ni kimchezo wanakifanya hao jamaa, wanaweka mtu wao pale, anakuwa analishia ili wakamate magari ya watu. Kwa hiyo ni kimchezo chao jamani. Kuweni makini. Mkimwona mtu kwenye zebra anashangaa shangaa jifaa na simu na nani, mjue ni mtu wao huyo. Kuweni makini sana.